Mara baada ya vuta ni kuvuta muda mrefu, hatimaye shirikisho la soka nchini Tanzania limemruhusu mchezaji Tuisila Kisinda kuitumikia klabu ya Yanga. Katika taarifa iliyotolewa kupitia katika kurasa za mitandao ya kijamii ya shirikisho la soka nchini Tanzania limeandika, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imepitisha usajili wa Tuisila Kisinda kuichezea Yanga baada ya klabu hiyo kumhamisha mchezaji wake wa kigeni Lazarus Kambole. Awali kamati hiyo ilizuia usajili wa Kisinda licha ya kuwa ulifanyika ndani ya dirisha la usajili, kwa vile tayari Yanga walikuwa na wachezaji 12 wa kigeni. Licha ya changamoto hiyo, pia Kisinda aliombewa hati ya uhamisho ITC ambayo tayari imepatikana. Hivyo kwa kumhamisha Kambole imepata nafasi ya kumsajili Kisinda kama ilivyokuwa imeshauriwa huko nyuma. Kwa mujibu wa kanuni ya 62(1) ya ligi kuu toleo la 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Kambole amejiunga na timu ya Wakiso Giants inayocheza ligi kuu ya Uganda na tayari TFF imetoa ITC. Taarifa hii inamruhusu mchezaji Tuisila Kisinda kujiunga na klabu ya Yanga na kutumika katika michezo mbalimbali. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shekhani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya.